Hello doctor, habari za asubuhi bana. Nikupigia asubuhi asubuhi bana, leo kwangu hapa kumetokea ugomvi mkubwa sana. Sasa nikawa najiuliza hii imekuwaje tena? Aisee, hii mimba inapoelekea inatupeleka pabaya sana. Yaani ugomvi ulikuwa hivi. Mi jana nimetoka hapa mchana nikamwambia wife kwamba naenda zangu kwenye mishemishe. Tena nimemwaga vizuri kabisa tukaagana fresh.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu.
Sasa maajabu yaliyotokea ni kwamba mwenzangu anasahau sana siku hizi. Kwa hiyo baadaye nimerudi nikamwambia nikamkuta amekaa pale mlangoni na flampeni. Kwamba unatoka wapi wewe, mbona hukuniaga? Kaambia mbona nilikuaga mama? Akasema wewe hukuniaga bana wewe, siku hizi unaenda huko kwa nani zako huko.
Wewe unasemaje?
Da.
Unajitaka ujitaki?
Nikamwambia hamna bana, mimi nilikuaga. Akaniambia afu mbona unaondoka hujaniachia hata hela yoyote ya matumizi nyumbani, wategemea mimi nile nini? Unanitelekeza mimi na mtoto hata bado hajazaliwa.
God have mercy.
Nikamwambia hamna bana, mbona nilikuachia hela nikakuelekeza kabisa hela nimeweka sehemu fulani. Akasema hujaniachia bana, kwa hiyo mimi nimekaa na njaa hapa siku nzima. Nikasema toba.
Niache nachanganyikiwa mjukuu wangu kweli.
Ambia mama wewe, nikuachia hela bana, nimekuelekeza kabisa kwamba iko sehemu fulani. Basi ugomvi ukawa mkubwa hapo nini, nikaambiwa leo hamna kula na nini, inabidi nilale njaa. Ase, nilichoka sana jana. Sasa ndo nikasema nikupigia asubuhi asubuhi nikuulize, hii kusahau sahau inakuwaje? Mbona alikuwa hasahau hivi zamani? Yaani anasahau sana, anaweza hata akaenda labda chumbani anafuata kitu. Anafika kule hakumbuki alichokipata, anarudi sebuleni amemind.